Katika adhimisho la misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa miaka 7 tokea kuanzishwa kwa Chuo Kikuu Kishiriki Marian Sauti Bagamoyo, ambapo adhimisho hilo la misa takatifu liliongozwa na naibu mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu nchini Tanzania, Padre Peter Asenga, na katika homilia yake Padre Asenga akazungumzia kuhusu elimu inayosaidia kutatua changamoto za jamii.
Msome vizuri, mtumie wakati wenu vizuri, mkiangalia mbele, mkiwa na vision. Na elimu mnayopata hapa sio elimu tu ya kwenda kutafuta kazi, lakini ni elimu ambayo ni kamili, inakufunda unakuwa binadamu uliyekamilika. Ni holistic education ndio mnayopata hapa, ndio la muhimu zaidi labda kuliko vyuo vikuu vingine.
Padri Valentino Bayo ni mkurugenzi wa shule za Marian hapa nchini, na hapa anaelezea maono ya kuanzishwa kwa chuo hicho cha Maruko takriban miaka 7 iliyopita.
Tulipata wazo la kuanzisha chuo hiki. Wakati huo nilikuwa na Father Florentine Malia ambaye sasa hivi ni mkubwa wetu wa shirika, na nilimpelekea wazo hilo. Nilipompelekea wazo hilo, tukaenda kwa Padri Kitima, Dr. Kitima, tulimfuata kuomba msaada wa ushauri, tufanyeje tuweze kuanzisha chuo kikuu. Na yeye akatuambia kwa shirika la Holy Ghost mmechelewa kwa miaka 50. Kwa upande wangu tuligawanya kazi na Father Florentine Malia, yeye alikuwa anakaa hapa wakati huo pia. Tukagawanya kazi, wewe endelea na mambo ya makaratasi, mambo yote yanayohusu communication na nini upande wako, mimi nikazane na upande wa ujenzi, mambo ya ujenzi na nini inayotakiwa vyote, ili ikiwezekana chuo hiki katika muda mfupi iwe imeanza.
Awali, kabla ya adhimisho hilo la misa takatifu, siku ya Maruko ilipambwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wanachuo. Pia shamra shamra hizo zilienda sanjari na zoezi la upandaji wa miti pembezoni mwa uwanja wa michezo wa chuo hicho, ikiwa ni ishara ya utunzaji wa mazingira. Kaimu mkuu wa chuo cha Maruko Sauti Bagamoyo, Profesa Raphael Masenge, hapa anazungumzia mafanikio mbalimbali yaliyofikiwa na chuo hicho katika kuandaa wataalamu wa masomo ya sayansi.
Tatizo la sayansi kwa kweli liko katika kila mahali, isipokuwa tuendelee kuelimisha wanafunzi wetu juu ya umuhimu wa kufanya sayansi. Na labda kwa namna fulani huko nyuma hapa Tanzania walikuwa hata wamenogeza kidogo katika mishahara. Wanafunzi wa sayansi walikuwa na kamishahara tofauti kidogo na wale wengine. Huko ndiko namna ya kuweza kuwavutia watu waweze kupenda mambo ya sayansi zaidi, na tuwavutie katika namna mbalimbali, katika ajira, katika nini. Lakini kwa sasa hivi unaweza kukuta kwamba wanakimbilia kwa watu ambao hawana sayansi, kwa sababu utaratibu ni kwamba kwa kweli hakuna hata vyuo vyenyewe.
Chuo Kikuu Kishiriki Marian Sauti Bagamoyo kilianzishwa mwaka 2015 na shirika la mapadri wa Roho Mtakatifu na kimejipambanua zaidi katika kuandaa wataalamu wa masomo ya sayansi licha ya kuwa na kozi nyingine zitolewazo chuoni hapo. Anet Nyoni, Tumaini Habari.